Chukulia hatua kuwapeleka FIFA wala kuwafutia kesi kwenye TFF ilikuwa ni mambo ya pesa ya usajili, signing fees.
Kiasi gani ambacho mpaka dakika hii mnakidai kwenye signing fee hizo?
Kuna vitu hatuwezi kuongelea kwenye mitandao, kwa hizo ni confidentiality. Pesa za mchezaji au za mtu wote hawezi kuongelea kwenye mtandao.
Labda twende kwenye asilimia, ni asilimia ngapi ambayo alilipwa wakati anajiunga Yanga na kiasi gani kibakia kwenye asilimia sasa, sio kiasi chenyewe?
Nafikiri amelipwa kama 20%.
Ndiye, kuna taarifa kuhusiana na Gael Bigirimana ambaye aliondoka Yanga, amechezea Yanga lakini ameondoka akidai Yanga mpaka dakika hii haijalipwa mastahiki zake zikamfanya kaenda mpaka FIFA. Hilo swala likoje?
Kwa hilo swala, kwa maana ukisema kudai, hatujadai chochote, lakini wana haki ya kumlipa Gael pesa fulani kuhusu, kuna pesa za usajili, pesa za mshahara anapata hizo. Yaani mambo kwa ufupi ni kama mambo kama hayo, lakini kuwachukua FIFA ni kwa maana jana tumezungumza kuhusu data yake, kuacha kumregister kuwa kama mchezaji wa Yanga. Wachukulia hatua kuwapeleka FIFA wala kuwafutia kesi kwenye TFF ilikuwa ni mambo ya pesa ya usajili, signing fees, kwa kuhusu mshahara wake, anapokea mshahara wake bila tatizo, ila kikosi kimetukwaza sana kwa maana wamemtoa kwenye orodha wachezaji wa Yanga bila tatizo, bila any explanation, kusema amekosea nini, hawajafanya nini. Ni mambo mengi, na wakati tumesign contract, mkataba, kuna maneno mengi, kuna mambo mengi yako kwenye mkataba hatukuwa tumekubaliana nao, na uamuzi wao walikuwa wamechukua kuacha kumweka kwenye orodha ya wachezaji watacheza mwaka jana, mwaka huyu. Ndio maana tukachukua hatua hiyo. Nimekuja mwenyewe mwezi wa kwanza, nimekaa na viongozi wa Yanga, tumezungumza, wamenishusha, wamenipandisha huku, wamenisumbua sana. Ilibidi nitoke huko wiki tatu, nimekaa huko mpaka sasa nimepata hata ugonjwa wa malaria. Ikabidi nirudi tena Ulaya bila tufiki lolote. Ikabidi niamue sasa hiyo kesi nipatie wa lawyer wafuatilie
Unasema
mambo.
ndio, unasema kwamba ulikuwa unazungumza na uongozi wa Yanga, wanakupeleka huku wanakupeleka huku, hamjakubaliana kwa lugha nyepesi. Ni nini ambacho wao wanakisimamia haswa?
Kwa kusimamia wamesema kama kocha ameamua anataka kusajili mwingine mchezaji, anataka avunje mkataba. Mimi nimemfuata kocha Nabii, nimeongea naye. Nabii anakuambia si mimi mwanako. Huyu Gael ni mchezaji mkubwa na ana profile kubwa, amecheza Ulaya, maneno mengi, si mimi hayo, ametoka huko ofisini. Mpaka nimerekodi, mimi na rekodi, mimi ni professional, hii ni kazi nafanya miaka mingi, najua ikikaa hawa ni uongo, najua uongo umetokea wapi, nani anasema uongo, nani anacheza. Yaani wakutana wote hawakutanishi, kila mtu ana mambo yake anazungumza. Ikabidi niwaombe sasa CEO, nikamwambia tunataka tupate release letter. CEO akasema mimi siwezi kutoa release letter. Sasa kwa nini amregister mchezaji anamtaka kumwachilia? Inabidi tuamue kimoja. Wakasema wanataka wavunje mkataba, lakini mkataba wanavunja, wanatoa pesa peanuts money, naweza kusema ni peanuts money, pesa ya kununua karanga. Ikabidi kwa mtu kama sisi na sheria zetu na ukinga tunao kwenye FIFA, tukasema hii kitu hatuwezi kufanya nacho. Kabla mchezaji bado mdogo, ikaa subirie, utapokea pesa za mshahara, endelea.
Amekuwa nje kwa muda gani? Amekuwa nje kwa muda gani?
Kwa hiyo wamekuwa nje kwa muda gani?
Tangu mwezi wa tano, tangu mwezi wa hapana, nimekuja ilikuwa ni Novemba, kwa maana nimekuja Tanzania mwezi wa kwanza. Ndio nimepigiwa simu na viongozi wa Yanga, kaniambia inabidi uje, tulikuwa tunataka tuvunje mkataba na mchezaji wako, ila nimefika huko hawakuniona kwa maana na gharama zote nilikuwa nategemea ndio atalipa gharama zote, lakini ilitoka nilipe gharama zote mimi peke yangu. Nimekaa hapo wiki tatu kwenye hoteli kula nini, nikija kwenye ofisini Yanga wananifanya kama wanifahamu wafanye nini, hata shikamoo na salamu aleikum sikuwa sipati tena. Wakati wanamhitaji mchezaji nilikuwa nachukuliwa kama yai. Wenyewe ukichukua kama yai Unalikumbata lisianguke lisivunjike. Ila baada ya hapo hicho kitendo kimetokea, sijapenda treatment kisa wamenitreat. Kwa kweli nimetoka niko na hasira kubwa sana. Nafikiri ndio imetokea mimi nipate na ugonjwa huko.
Kuna kipindi Gael Bigirimana alikuja, alivaa mpaka jezi za Yanga, akaenda pale Avic Town. Hebu tuambie nini ambacho kilitokea mpaka akarudi tena pale Avic Town?
Avic Town wakati wa uchaguzi wa vipi?
Juzi juzi hapo wakati wa usajili alirudi, pengine watu wakafikiri pengine Yanga anataka kumrudisha au nini kimrudisha.
Unajua kwa kisheria bado mchezaji wa Yanga mpaka leo kwenda kufanya mazoezi ni duty yake, inabidi aende kufanya mazoezi kama kawaida, awe na timu mpaka uamuzi wa mwisho. Ila kwa sasa hii sasa kuna timu ya huko Ireland, North Ireland imemsajili kwenye loan hivi. Next week Mungu akipenda anachukua usafiri, anachukua ndege yake anaondoka huko kucheza ligi ya Ulaya tena huko North Ireland. Sehemu wanajua thamani yake na wanajua kiungo chake cha mpira.
Wamemsajili vipi wakati umesema ni mchezaji wa Yanga?
Wamekubaliana kama waweza kumtoa kwenye loan, maana kuna kiasi pesa Yanga italipa na pesa zile hiyo timu itachukua mlipe kwa kuweza kumalizia mkataba wake, kwa maana alikuwa na mkataba wa miaka 2 kwenye Yanga.
Nyie na Yanga mmemalizana kwa sababu mmeshakubaliana kwamba aondoke au bado kuna madai mengine?
Tumekubaliana. Anaondoka hapa, ila madai kuna pesa wanapaswa kulipa. Kuna pesa za signing fees hazijalipiwa.
Kiasi gani ambacho mpaka dakika hii mnakidai kwenye signing fee hizo?
Kuna vitu hatuwezi kuongelea kwenye mitandao. Hizo ni confidentiality. Pesa za mchezaji au za mtu wote hawezi kuongelea kwenye mtandao.
Labda twende kwenye asilimia, ni asilimia ngapi ambayo alilipwa wakati anajiunga Yanga na kiasi gani kibakia kwenye asilimia sasa, sio kiasi chenyewe?
Nafikiri amelipwa kama 20%.
Kwa hiyo kwa asilimia 80 zote alikuwa hajalipwa.
Wala hajalipa. Kiasi cha pesa si pesa ndogo.
Kwa sababu mmekubaliana, kesi ya FIFA vipi? Nao imeisha au inakuwaje sasa?
FIFA inatoa kipindi, inakupatia days, month, unapata kumalizia kulipa hizo pesa. Yeye wakiamua wanakuwa wameamua. Hiyo sasa ni wenyewe kusuka wa kunyoa. Unajua wanalipa wala walipi, then kuna kesi zingine zinaendelea.
Kwa hiyo hamjakubaliana kwamba pengine atalipa kwa muda fulani au kwa vipindi labda kwa miezi mitatu afu baadaye mtamalizana. Si itakiwa mfikie hapo sasa?
Hiyo kesi sisi tumeachilia maloya. So maloya wameenda kwenye FIFA na FIFA imetoa uamuzi, imejulisha TFF. Nafikiri TFF nafikiri mwana barua imetoa inapatia 45 days kwa wame sort out hiyo mambo.